Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa jamani, leo binafsi naona stories zimekuwa ni nyingi kweli kweli za Kajala Masanja, na mimi nikaona okay, sio mbaya kuwasogezea, alafu tuone ni kitu gani ambacho watu wanawazungumzia hawa watu kwa sababu stori zao kiukweli zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na mimi niko hapa kukusogezea zote ambazo zinajiri huko kwenye mitandao ya kijamii bila kuchoka. Nimetoka kuletea story hapa kuwa kwenye akaunti ya Kajala Masanja ameweza kuposti picha tofauti tofauti, na katika zile picha tu akaandika kwamba katika maisha haya bwana usifanye revenge. Katika maisha usifanye revenge bali futa mtu ambaye kakukosea katika maisha yako. Yaani kama kuna mtu amekukosea basi cha msingi ni kumfuta tu alafu na kuendelea na maisha yako kuliko kufanya revenge. So watu wakahisi kwamba labda wanamzungumzia Harmonize kwamba bwana Harmonize aliwakosea kama familia lakini ndo hivyo, hawana shida naye, cha msingi ni kumfuta kuliko kumfanyia visasi na nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa tu akaja akasema, Rajabu kila saa mnamtaja Rajabu, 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 mwambie mtoto wako aache chuki na Harmonize, maana anamtaka sana baba yake wa kambo. Ni basi tu hata alivyomwongelea wakubwa tunaelewa. Anasema mlilazwaje wote wewe na mwanao, shame on you, mnajitahidi kupinga ukweli huku mnajifedhehesha nyie wenyewe. Anasema kwa kila kitu kuhusu Harmonize, nani kawaambia kuwa mkiongelea Harmonize mtatake attention? Mnazidi kujivua nguo tu. Haya, mwanao alikunywa sumu kwa sababu gani? Mnachekesha kweli kweli, mnaigiza hata kwenye real life. Hebu acheni drama. Kajala Masanja wa mwaka 2020 sio wewe wa leo, yani unajizalilisha kweli hadi kwa hudi na uvumba. Come on. Anasema hebu njoo taratibu bwana. Anasema mama mkubwa vipi? Maisha hayataki makasiriko, ukipigwa kuni unakitemeka temeka. Huyu akaja akasema wanajizalilisha sana, alafu wanadhani eti watu ni wajinga, tutasimama nao. Wanasahau kabisa hawa ndio waliungana na Rajabu mpaka wakampeleka Rayvanny polisi, kisa Paula eti bado ni mdogo, bado ni mtoto wa shule. Anasema kwamba mdogo akaenda kuwa video vixen kwenye wanaweweseka. Yani udangaji tu hadi wanakosa akili ya kuchemsha chai. Yakaja akasema kwamba ungeanza kutoa somo hili kwa mama yako mzazi, maana ratiba zote alivyowazaa na kuwalea kienyeji unazo. Anasema ndio uje uongee vibaya hapa kwa wenzako. Anasema kwamba mna mauchafu kibao tu ndani kwenu, kisa hatujui kuwachunguza au. Yakaja akasema pia kwamba ila dada Kajala unavyoanzaga uhusiano au kwamba unavyoanzaga mahusiano hao wasiojua kuoga huwaga huwakwagui. Alafu Harmonize si alikuwa na Wolper, lakini pia si ametoka WCB, si huko kote hakufundishwa kuoga jamani? Mnatutia aibu sana wanawake wenzenu bwana. Acheni signs, kwamba acheni signs mbele, bakisheni akiba ya maneno. Anasema kesho unaweza ukahitaji msaada kutoka kwake huyo ambaye unasema kwamba hajui kuoga. Akaja akasema kwamba huyo Kajala Masanja alikuwa anatoka na Konde Boy kimya kimya, huku Wolper alikuwa hajui. Kwa sababu kwamba jitunze wewe kwamba jitunze wewe peke yako. Kajala Masanja hawakarishi wanawake wote. Live your life. Mama, hebu achana na maisha ya watu. Ukitaka role model fata nyayo za wazazi wako na sio kufata za Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba kwa hiyo rangi umeitoa wapi ghafla hivyo? Kwani hiyo rangi ya Kajala Masanja umeitoa wapi ghafla hivyo? Mbona kwenye live unaonekanaga unaonekana una shingo la kizee jamani. Lakini kwenye picha wasanii wanaziweka watu tunakuwa tunapata roho juujuu kweli kweli tukizania nyie hamzeki. Na wakumbusha tu Kajala Masanja aliwahi kutoka na Diamond Platnumz pia na mtoto wake akapitiwa na Diamond Platnumz, lakini leo anatutoa akili kwa kumuongelea Harmonize. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anachokukubali Kajala Masanja, ukipata mpenzi unaenda, mnaenda wote pamoja na mtoto wako pia anaenda naye, mtoto wako akipata mpenzi mnaenda wote, wewe pamoja na yeye. Hayo ndo mafanikio Bongo. Nategemea Nikuwe ni kwamba nategemea nikuwe nije nimbebe po mje wote. Anasema kwamba mboga kidogo nyama nyingi nyamaza. Akaja akasema hata ukiignore tayari washakuzagamua wewe pamoja na mwanao. Jamani. Akaja akasema kwamba baadaye unakuja kujiuliza, oh, watu wananichukulia hivi, sijui we mwenyewe ndo unanielewa mwanangu. Lakini mwisho wa siku kumbe we mwenyewe ndo unajizalilisha, nani anakuelewa? Na kukaa uchi mbele za watu. Yakaja akasema kwamba kwa nini Tanzania inaonekana watu wanamchukia sana Kajala Masanja wakati ni binti mrembo anayejiheshimu sana. Nasema Kajala Masanja, usiwajali watu, endelea kujiamini na kumove on. Yakaja akasema Kajala, utakuwa na mama bora sana ukiacha kufuatisha maboyfriend wa mwanao kuuzi. Hapo bado safari ni ndefu sana kwa mwanao kwa kupata mtu sahihi katika maisha yake. So sijui utafuatana na wangapi. Anasema mwache baby girl wako aenjoy maisha yake alone. Wewe girlfriend wenu ni kwa nyumbani tu na kwenda chachi au sehemu zenu za matembezi ya kawaida. Acha kutembelea upepo wa mwanao, kwani huyu hana marafiki wa kike kosi. Kila sehemu uko naye. Hapo ni kama unachochea ngono kwa mwanao, alafu unajilizaliza hapa. Anasema umekosea sana na umekosea, lakini sawa, this time jitambue basi. Mwisho wa siku utaleta mjukuu ugeuzwe baby sister, huku mwanao akienda kula bata. Unaona bwana, so yeah, hayo ni maoni ya watu wamejaribu kudondosha. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.